Jina langu ni Ali Amur, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara hapa Zanzibar. Lengo kubwa ambalo lilituleta leo hapa ni kwamba tulipata malalamiko kwa wafanyabiashara ya mwani kuwa hawana nafasi ya kuweza, hawajijui sehemu gani ambao watakuwa wanajiregister katika ulipaji wa kodi, kwa sababu wao walitegemea zaidi watakuwepo kwa VAT au stamp duty. Sasa kulikuwa na utata kuhusu masuala ya taksi ya huu mtindo mzima au mwenendo mzima wa biashara ya mwani, na nia ya kuja hapa ilikuwa ni kutaka kutatua na kuangalia njia mwafaka ambayo itakubalika baina ya ZRA na wafanyabiashara ya mwani ili biashara ya mwani nayo iweze kucomply na zile biashara ambazo kama nyingine na kulipa taksi kama kawaida. Kitu kizuri cha kuweza kufanyika ni kuhakikisha kwa kuwa tunashirikiana baina ya sekta binafsi na sekta za umma, hasa katika masuala ambayo yanaleta utata, ili kutokezee collective decision baina ya hizi, ili wafanyabiashara na wao waweze kucomply na walipe kodi kama kawaida. Wafanyabiashara tunawashauri kwa kuwa kila linapotokezea tatizo lolote lile katika utendaji wa biashara, njia nzuri ya kufata ni ushawishi, sio kugoma kufanya biashara au kutumia njia yoyote ambayo itazuia uzalishaji au usafirishaji wa biashara. Kwa hivyo kitu muhimu ni mazungumzo baina ya sekta binafsi na sekta ya umma ili kuweza kufikia mwafaka ambao utaweza kusaidia kujenga nchi na kuendeleza maendeleo ya nchi yetu.